Mapokezi yanaendana na hali halisi ya kwa sababu watu wanataka kufurahi, wanataka kuona wachezaji wa quality ya aina hii. Kwa kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita kidogo tulikuwa tunafanya usajili uliokuwa wa kawaida, lakini pia wamemisi furaha, na uzuri ni kwamba wananchi wameona jinsi tulivyopambana msimu uliopita na jinsi tulivyokuwa tukihujumiwa na jinsi ambavyo tulikuwa tukiteswa. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba wanaona tunachokifanya ni sahihi, ndio maana wanaona wanafanya mapokezi makubwa sana, mapokezi ambayo kwanza yanawapa deni wale ambao wanakuja, wanaona ukubwa wa klabu na ukubwa wa matukio yenyewe. Kwa hiyo hii tu wao kuja hapa na kuona mapokezi ya namna hii wachezaji, inawapa nafasi ya kuona wapo kwenye klabu kubwa na wako kwenye brandi kubwa na wanatakiwa kujituma zaidi. Nawaambia tu yeye mara mbili, mara mbili au mara 10 ya hivi tulivyokuwa hapa, kwa sababu ndio tumeanza. Kwa hiyo kwenye kilele cha wiki ya mwananchi kila kitu kitakuwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo pale tutaona majembe yote ambayo watakuja. Bado kuna jembe moja tunataka kulipokea. Tarehe 27 tunampokea Yakubu. Kwa hiyo Yakubu atakishatua hapa tarehe 27 tutakuwa tumefunga, tumekamilisha ile idadi yetu ya wasajili.
Sawa sawa. Hivi anasema wananchi waliteseka bwana.
Kuteseka lazima.
Kwa hiyo mkombozi kamefika ama wamefika?
Ni hope. Unajua kila kitu ni hope, Ahmed, ya?
Matumaini.
Matumaini, Ukishakuwa na matumaini, saa nyingine unaambiwa hata kupona ni ama faith ama imani, vyovyote vile, yani unaweza ukatembea juu ya bahari.
Ndio. Ni imani.
Unajua hata Morrison anapopanda mpira naamini kwamba anaupanda.
Imani. Ndio.
Lakini mimi siwezi kujaribu, naamini naanguka.
Una tayari ushaamini kwamba utaanguka.
Nishaamini, yani wala sitaki hata kujaribu, najua tu pale nitaanguka.
Okay. Kwa hiyo wananchi wana imani.
Wana imani, yani unajua kwa mara ya kwanza unaona baada ya miaka mitatu. Kumbuka chini ya Yusuf Manji wananchi walikuwa hawahitaji hata imani. Walikuwa wanaamini, yani niseme walikuwa wanajua tu kwamba inakuwa. So wana wachezaji wazuri, wana kocha mzuri, fedha ipo. Lakini hii misimu mitatu anamaanisha kwamba ameteseka. Njaa imepita pale. Umeona hadi mabakuli akawa watu wanachangishana. So haya mambo saizi yamepotea. Unasajili wachezaji mpaka kutoka nchi ambazo labda hawajawahi kusajili, Angola huko wanaleta hapa watu, na ni usajili ambao unaona kabisa umeanza kuleta hamasa. So zile bragging rights nzima ambayo George Ambangile zimeanza sasa kurudi kwa upande wa Yanga pia. Wanasema tutachukua ubingwa. After 3 seasons Yanga wanaweza kuombea kitu kimoja tu, bora msimu ujao achukue Azam FC kuliko achukue tena Simba.
Okay. Du.
4 consecutive years itakuwa ni mateso zaidi ya hayo alokuambia hapo Hassan Bumbuli.
Sawa, nimekuelewa bwana. Kwa hiyo hakuna haja ya kusubiri uwanjani. Matumaini unatakiwa kuyajenga kabla hujaingia uwanjani.
Yeah, true.
Yes.
Na hayo yanajengwa kwa usajili ambao unakuwa unaufanya.
Ndio.
Ukiangalia msimu uliopita kikosi cha Yanga kilikuwa na mapungufu, licha ya kwamba katika madirisha mawili ya usajili walisajili takriban wachezaji 22, lakini kwa asilimia kubwa ya wachezaji 22 walikuwa sio wale wenye quality ambayo inahitajika ndani ya klabu ya Yanga na kuwapa nafasi ya kushindana katika kuwania taji na mashindano mengine kama pia FA. Kwa hiyo kwa usajili huu hopefully watakuwa na timu imara zaidi, kwa sababu kusajili wachezaji wazuri kitu kimoja, kuwaunganisha na kupata timu ni vitu viwili tofauti. Itachukua muda mfupi au muda mrefu, I don't know. Hiyo itakuwa ni kasi ya mwalimu, lakini pia kasi ya wachezaji kuelewa nini mwalimu anachokihitaji. Kwa jinsi inavyoonekana karibia nafasi zote wamezikava. Msimu uliopita
Sawa sawa. Umefika katika nafasi, kitu cha muhimu kweli kweli. Kuna mtu anasikiliza sasa hivi anataka kufahamu Carlos Stenio Fernandes Guimaraes do Carmo a.k.a Carlinhos anacheza nafasi gani uwanjani?
ni attacking midfielder.
Ni mchezaji wa aina gani?
Kiungo mshambuliaji.
Yeah, ni mchezaji wa aina gani? Ana sifa zipi Carlinhos?
Well, ni attacking midfielder. Siwezi nikasema ni namba 10 sana ama ni namba 8 sana. Ni eneo ambalo tunasema nilitaje, yani a half 10 a half 8, 8, yani sio 10 yule pase.
Kama nani George, labda utupe mfano wa wachezaji hata wa Ulaya ambao au hata Bongo kama yupo type hiyo ili tuelewe zaidi.
Well, kwa Ulaya maybe what can I say, kama nani, maybe Super Frankie maybe,
Frank alikuwa mbele zaidi.
sio mbele pase namba 10, kwa sababu Lampard hakuwa mzuri goli akilipa mgongo. Namba 10 moja ya sifa kubwa, goli unaweza ukacheza goli ukilipa mgongo. David Silva anaweza kawa anapokea mpira goli kalipa mgongo, alafu kwenye half turn kageuka kapiga through ball. Mesut Ozil sijui aina ile, lakini hayupo katika eneo kama naweza nikasema Hybrid, yani in between Ozil Lampard mule ndani katikati. Siwezi nikasema kama labda Steve G, yes, maybe, lakini ana engine, tuna hiyo engine ya kwenda up and down, up and down, I don't know, sijui.
Engineer alimfananisha na Steven Gerrard. Yes.
Ndio.
Steve G alikuwa na engine ya ajabu sana, up and down, up and down.
Mashine kabisa, eh.
Of course tutamuona zaidi uwanjani, kocha atamtumia eneo gani, lakini Yanga alikuwa anahitaji mtu wa namna ile wa kwenda zaidi juu. Ukiangalia msimu uliopita Haruna, miguu yake sasa hivi inamsaliti, sio yule Haruna Niyonzima miaka 6 iliyopita. Sasa hivi ni more passing, passing game. Balama maybe kiasi fulani alikuwa anawapa Yanga miguu ya kuelekea mbele. Papi alikuwa box to box, lakini technical ability katika final third alikuwa kidogo limited sana, sio yule ambaye yuko polished kweli kweli.
Yeah.
Na unahitaji magoli kutoka kwenye midfield. Msimu uliopita kiungo gani wa Yanga ambaye alikuwa na magoli mengi? Nafikiri Sibomana. Of course ni winga anayetokea pembeni, bado tutaita pia ni viungo.
Yeah, Sibo winga.
Kwa Sibomana ukiangalia,
Ni Feitoto ambaye atakuja. Na ambaye ndio ukiangalia numbers magoli mawili.
yeah, kwa hiyo unaweza labda ni Sibomana ndo alikuwa na magoli mengi na unfortunately ni huyo ndo ambaye ameondoka.
Yeah.
Kwa hiyo uhitaji tu maforward wafunge magoli, unahitaji pia na viungo pia wachangie magoli, kwa sababu sio kila siku maforward watakuwa wanafunga.
Wafungaji, yeah.
Ukiwa na viungo pia ambao wanafunga magoli, inakuwa inauliza maswali magumu zaidi kwa mpinzani, kwa sababu utamkaba labda Sapong peke yake, no. Waziri Junior peke yake, no. Yakub peke yake, no. Kwa hiyo utahitaji na kiungo mshambuliaji ambaye anakuwa anachangia magoli. Hopefully ndo atakuwa huyo
Carlinhos.
kwa Carlinhos kwa Yanga. Hopefully atakuwa mchezaji huyo. Tunatamani hivi vilabu vyote viwe imara, tuone ushindani mkubwa zaidi. Mimi waliniimpress sana na Mungu nilivyoangalia Azam Festival. Kwa naamini pia nao wataendelea kuleta upinzani.
Kwenye mechi ya kirafiki.
Kwa hiyo ukiwa na hizi timu nne ambazo naamini guarantees zitatupa upinzani, hujachanganya Coast hapo, hujachanganya Kagera hapo, hujachanganya
Yeah.
KMC nimeona wamefanya usajili.
KMC, usajili waliofanya mzuri sana. Hatujui Gwambina watakuja kwa kiasi gani, labda EF nao wanaweza wakatikisa kidogo tu, we don't know.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Yanga, yes, wanahitaji wachezaji especially kwenye midfield.
Ahmed, labda kwa kuongezea hapo kwa Ambangile, kwa namna nilivyokuwa namwangalia kwenye hizo clips ambazo ama mechi ambazo amecheza Carlinhos, anakwenda kuofa kitu ambacho mara mwisho amekifanya Athumani Idi Chuji, kama atakuwa ni yule yule mwenye miguu yake. Chuji unajua alikuwa anahamisha uwanja kutokea katikati pale, anaweza kupiga zile long balls na yuko comfortable sana kupiga hizo long balls kutoka upande mmoja mpaka upande mwingine, ana nguvu sana za miguu. Una Faridi Musa, una Tuisila Kisinda ambao labda watu wengi wanategemea ndio watakuwa kwenye first 11. Faridi ana kasi sana, Tuisila ana kasi ya ajabu. Kwa hiyo unahitaji pia mtu ambaye anaweza kunyanyua jicho na kupiga mipira mirefu ili kuwatuma. Tulimwona Larry Bwalya kwenye mechi ile Simba Day alipokuwa anamtuma Bernard Morrison.
Simba Day.
Kwa hiyo Carlinhos atakuwa na kazi ya kuwatuma Tuisila pamoja na Farid Mussa Maliki. Lakini George amegusia hapo, unahitaji kufunga kutoka sehemu ya katikati ya uwanja.
Ndio.
Anapiga sana mashuti. Unaona hata magoli yake namna alivyokuwa anafanya. Ana harufu ile ya kunusa kufunga kwa kichwa ama kuingia ndani ya box. Ndio maana akasema ana ule Frank Lampard. Mara nyingi unamwona kwenye box huyu hapa kashafika na anafunga.
Ndio.
So ana hizo qualities. Shida ni kwamba ataweza kuzideliver hapo. Unajua sasa hivi kila mtu anasubiri. Hawatokumbuka tena wali airport ulipanda sijui gari gani au watu walikufanyaje ndani ya pitch, lakini ana hizo qualities zote. Na siku ile Hersi wakati anaongea watu wengi labda walikuwa hawamjui, lakini sasa baada ya watu kumfuatilia wanaona huyu kweli ni mchezaji ambaye ataweza labda kwenye viwanja hivi vya hapa Tanzania, kwa sababu quality yake inaonekana ni kubwa, na hata mwili wake ukimwona, hata wewe Ahmedinho inaonekana umemzidi kwa mwili, lakini yeah, wewe mbavu, lakini ukimwona unaweza kusema labda mwili wake ni mdogo, but anajua sana
Mi mbavu.
Na Ambangile ameongea vizuri, Kaomba ameongea vizuri sana.
kupiga.
Unajua mimi ni mzee wa vibanda umiza. Katika pita pita zangu katika vibanda umiza, wananchi na baadhi ya mashabiki wanaonekana kumpokea kwa jicho la tatu, unaweza ukasema hivyo, mapokeo ya hali ya juu. Wanaamini kwamba hivi sasa ndio brandi ya mauzo pia ya jezi ya klabu ya Yanga. Wanaamini kwamba huenda akaweka record ya mauzo ya jezi. Hii ni imani ambayo ipo nje kwa mashabiki. Sasa umezungumzia na.
Ila umetaja swala la jezi kuhusiana na kuuza jezi. Sikumbuki mara ya mwisho kuiona jezi ambayo tayari ina namba na jina inauzwa. Naziona jezi zinauzwa bila majina, bila nini.
Playing, yeah.
Plain.
Yeah.
Huo utaratibu siuoni, labda ndo uwe mpya sasa hivi.
No. Bernard Morrison waliwahi kumtengenezea kama jezi special, ilikuwa inauzwa mpaka 100,000.
Ndio.
Unakumbuka?
Ni swala zuri sana umeligusia, lakini
Ndio.
Swala zuri sana.
halifanyiki.
Halifanyiki.
Unatia Carlinhos pale namba ngapi labda unaweka tuseme wote stars ambao wametua pale.
Yeah. Na sio Carlinhos tu, labda unaona hata Mukoko Tonombe na Tuisila the way walipopokelewa na Yanga, unaweza kusema ile tayari pia ni biashara, lakini namna ya kuweza kuiweka sasa hapo ndo inaweza ikawa ni shida. Katika wachezaji hao wote waliosajiliwa, huyu Carlinhos, Mukoko, Tuisila wanaonekana wana majina ambayo yanaweza kupelekwa sokoni na watu wakanunua sana hizo jezi kuliko wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya Young Africans.
Ndio.
So hapo ni watu wa marketing, watu wa strategy waweze kupanga nini ambacho kitakachoweza kufanyika. Kama alivyosema Ahmed, utakuta namba 10 tu afu haina jina lolote, watu wanajichukulia tu.
Ndio.
Mtu
Zingewekwa jina pale na namba, alafu unajua
Yeah, mtu anaweza akaweka namba 10 afu nyuma akaandika Ahmed.
Ahmed.
Jina lake.
inakuwa rahisi sana ku trace mauzo ya mchezaji mmoja mmoja. Labda Carlinhos tumeuza jezi kiasi fulani, na wengine ambao wako katika klabu Yanga ni maingizo mapya.
Yes.
Ulikuwa unaendelea?
Ya, kwa hiyo katika namna moja ama nyingine kijana asilimia kubwa ya mashabiki wa Yanga ameingia katika mioyo yao. Yaani achana na Kisinda Mukoko umemtaja hapo, lakini Carlinhos. Yaani sasa Carlinhos, kila ukipita Carlinhos, Carlinhos, Carlinhos.
Kipya kinyemi nani, Paul Mkai, hata mapokezi ya Tuisila na Mukoko labda kwa sababu pia walikuja wawili, lakini hayakuwa madogo.
Ndio.
Na sasa hivi unajua kuna ile tabia ya watu kuanza kuzoea. Unaona hadi Tuisila kashaanza kucheza mayenu mazoezini. Yaani Azifu tayari kashazoea sana, kwa hiyo ameshakuwa familia na hiyo imepita kwa sababu kama siku 3-4 zimeshapita.
Yeah.
Lakini huyu ni mchezaji ambaye kwanza anatoka kwenye nchi ambayo hatujai kuona usajili wa aina hii. Angola hatujai kuona mchezaji wa Angola nchi kwenye timu yoyote. Unaona? So ameingia pale afu Yanga ana expectation kubwa sana kwa sababu huyu ni kiungo mshambuliaji. Pasei halikuwa haona kiungo mshambuliaji ambaye ana quality zile. Nilikuwa naongea pale sijamaliza. Kwenye corner kicks Yanga walikuwa wanapata labda kona 10 alafu zote zinakwenda ovyo kwa sababu tu sio kwamba zinakuwa delivered alafu hawafungi. Nyingi zinatoka nje au wanaanzisha short corner ambayo inakuwa haina maana yoyote, ila Carlinhos anaweza kupiga corner, anapiga free kick na pia set pieces, anajua sana kupiga zile cross ndani ya box. Kwa hiyo wamepata kiungo ambayo unaona kabisa yani wana hamu naye. Ni kama kipindi kile walivyoletwa wale wa Brazil, alikuwa ni Coutinho.
Continue.
Yes, Coutinho na Jaja. Kwa hiyo unaona ile watu walivyokuwa na ile
Inajaja.
Wa Brazil, samba lilitua Tanzania.
hamasa wa Brazil.
Watu tunazungumza kuhusiana na mapokezi makubwa, na ilikuwa ni mapokezi makubwa kweli kweli, na tumepata fursa ya kuwasikia pia mashabiki wanasemaje, wananchi wenyewe wanazungumzaje hii leo, ha?
Ndio. Ya, tupate fursa ya kuweza kuwasikia wananchi wanasemaje.
Maumivu yanakuja, tunawaambia wajiandae kisaikolojia, maumivu yanakuja. Mimi nawaambia bora wasiende uwanjani kwa kikosi tulichokisajili. Siku tunapokutana wasiende uwanjani, na tunawashukuru wadhamini wetu kwa kutufanyia mambo makubwa kwa kipindi hiki. Niseme tu kwamba mikataba ile ya wachezaji iboreshwe ili kesho kesho kutwa hao wanaosubiri tuwaletee wachezaji kwa ajili ya kuja kutupora wakose cha kwenda kutupora.
Bane, usizungumzie nyomi hii. Kuna nyomi tumeiacha barabarani. Sisi mpaka tukawa tunalaumiwa na polisi kwamba mnachelewesha, lakini sio kwamba sio makusudi yetu, polisi watusamee, sio makusudi yetu. Hivi vitu vimetokea tu. Sisi hata mara ya kwanza kilichotusumbua sisi ni figisu tu. Lakini kwa staili yao hii kwa sababu siku walioenda kumpokea huyu babu nani? Babu yao na Onyango eh? Aliamkiwa na Mohamed pale. Mohamed alimwamkia bwana shikamoo mzee na nini, hakuwa anajua, alijua yule ndo meneja wa mchezaji, kwa sababu Mo mpaka wanaenda kumpokea yule Onyango, Mo alikuwa ajui ni mchezaji gani wanayemfuata, akajua yule labda ni mzazi wa huyo mchezaji, anayefuata ni mchezaji mwenyewe basi, lakini kumbe ndo mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo Mo alianza shikamoo baba, sawa, alafu akakaa anasubiria mchezaji, watu wanaona Mwai ndo huyo. Yani Onyango ndo anatakiwa amkabe Carlinhos, kwa sababu mimi Mbotonyo, yule Carlinhos, kuna kina Ronaldinho na wengine onyo. Tutakutana tarehe 30 hapo. Nawaambia waje kwa wingi. Huu ndio wakati wetu. Waje tukutane tarehe 30 kwa Mkapa pale. Tukae pamoja, tupige story pamoja. Hii haina shaka. Mimi sina shaka na wao. Wale sio wapinzani, ni watani wetu.